Ijumaa hii jijini Nairobi nchini Kenya, Tanasha Donna amezindua EP yake ambayo inaitwa Donna Tella, na mastaa mbalimbali walihudhuria, wamempa support kubwa sana, na show yake ilikuwa inaruka live kupitia Wasafi TV. Nilibahatika kuiangalia sehemu yake, kwa imefana kwa kweli, watu walipendeza, wengi walijitokeza kumpa support. Kama ambavyo unajua ni kwamba kuna baadhi ya watu watatokea lazima ambao watakuwa na mtazamo tofauti, watataka kumkatisha tamaa na vitu kama hivyo. Sasa ameaddress hiki ambacho kiliendelea jana, kwa sababu kuna watu ambao wanamponda kwamba hawawezi kuimba live kwenye live performance bado sana, na yeye mwenyewe alikiri kwamba alikuwa na wasiwasi kwa sababu hiyo siku ya jana ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kuweza kutumbuiza na live band ama kutumbuiza live vile vile. Lakini kuna wengine ambao unajua tena wana maneno makali ya kukatisha tamaa. Ameweza kuaddress hilo kwa kuweka picha hii hapa na kuandika, usiwaache watu wenye roho mbaya wanaohukumu na wasio na furaha wakuvute kwenye sehemu yao, badala yake tumia tabia yao kama mfano wa jinsi ya kutokuwa na kuwa na shukurani kuwa wewe sio kama wao hata kidogo. Yaache yote kwa Mungu, mwache ashughulike nao, huwa haangushi. Akaendelea kusema, shukrani kubwa kwa kila mmoja aliyenisupport jana na kuchangia wakati wa utengenezaji wa EP yangu #Donna Tella. Hamjui tu ni kwa kiasi gani mna maana kubwa kwangu. Nashukuru na nina furaha kwa upendo wenu na support ya pekee, na zaidi namshukuru Mungu. Picha za jana zinakuja baadaye kidogo. #DreamBig, #Don'tHate, #LoveAlwaysWins. Unaona, kwa hiyo ameaddress hilo jambo. Ni kitu ambacho amekuwa akiona, amekuwa akisikia baadhi ya watu ambao wamemcriticize na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye siku ya jana alishindwa kuwepo katika shughuli hiyo licha kwamba alikuwa ashaenda Nairobi, alipata dharura ambayo ilimlazimu kuja Dar es Salaam haraka kwa kile alichokisema ni tatizo la kifamilia. Ameweza kushare vile vile video wakati anawasili kipindi kile na kusema kwamba all eyes on Donna Tella EP launch tonight. Aliweka usiku wa jana wakati shughuli hiyo inaendelea. Can't wait for you guys to hear the EP and especially the song she featured me. It will be 40 hours exclusively available on Boomplay. Kwa hiyo anasema tu kwamba ngoma ambayo ameshirikishwa na Tanasha ambayo iliperform takriban mara mbili siku ya jana itakuwepo katika app ya Boomplay masaa 24 sasa, kwa sababu hii tayari iliandika jana. Kwa hiyo hii ni ngoma nyingine ambayo itatoka katika EP hiyo baada ya Lavi. Trust me, kwa alivyotumbuiza jana na zile vocals za Diamond zilivyokuwa zinasikika, hii ngoma itakuwa kali sana. Kuna sehemu katika huu wimbo itakuwa gumzo kwa sababu amesema kwamba asubuhi niamshe na kimoko. Unaelewa anamaanisha nini? Unaona, bila shaka hiyo ni sehemu ambayo itakuwa na gumzo kweli kweli baada ya ngoma hiyo kutoka. Ngoma fulani hivi tofauti sana kikweli, Diamond ameimba sana humo ndani, tofauti na zile featuring ambazo unaona kwamba mtu aliyeshirikishwa anaimba kidogo. Diamond katika ngoma hii ameimba sana, yani ameimba kweli kweli, bonge moja la ngoma, naamini itafanya vizuri kweli kweli, na ukizingatia kwamba ni mtu na mpenzi wake, so hata kama akifanya video lazima itakuwa ni balaa, yani itapata views za kutosha. So tunasubiri hiyo ngoma ambayo ya Tanasha akimshirikisha Diamond Platnumz.